Hello dears, karibuni sana katika chaneli hii pendwa Sade Dimples. Leo tutaenda kupamba design mpya ya keki. Ni keki ya Eid, lakini design ni mpya, ni tofauti. Hapo tayari tuna keki ambayo ina buttercream. Tutaenda kuinyoosha kama hivyo kwa kutumia spatula kama hivyo, yaani kwa kutumia hicho kisu cha panga boya. Utaenda kunyoosha pembeni ya keki na juu. Katika upambaji wa keki, stage hii ya mwanzo ndo muhimu kabisa, hii ya kupakaza koti la pili la buttercream. Ukimaliza hapo, ndio unakuja sasa kuweka design unaotaka, lakini hii ndio stage ambayo ndio ya mwanzo na ndio ya muhimu. Unatakikana hapa uipakaze vizuri na unyooshe keki yako vizuri kabisa. Hapo sasa tunaenda kutumia nozo kuweka alama duara ili tuende tukaanze sasa kupamba hiyo design. Baada ya kuweka alama, tutatumia nozo ya aina hiyo ya ua kama la sunflower, na hapo nimetumia buttercream ya rangi nyeupe kama unavyoona. Utapipe buttercream kwa design kama unaweka ua. Utaendelea hivyo hivyo mpaka pale keki yako itakapojaa. Inategemeana na ukubwa wa keki yako, kama maua matano au sita. Uta pipe kwa kuzunguka keki yako kama unavyoona, na hapa chini tutatumia nozo hiyo hiyo, lakini tuta pipe kiurefu kama unavyoona. Tunaweka design hiyo, tunaziba hiyo keki hapo chini, inapendeza zaidi. Utaendelea mpaka utakapomaliza kuzunguka keki yote kama unavyoona. Tunaendelea na hapo kwenye hizo ua kama za sunflower hizo, utaweka doti kwa kutumia nozo ya duara, halafu na humo pembeni ya hayo maua utaweka design ya nozo ya jani, yani utaweka majani kama hivyo ya rangi ya kijani, inapendeza zaidi na keki inakuwa inavutia vizuri sana. Kama unavyoona hapo, naendelea na hakikisha maua yote nimeweka hizo leaves, yani majani, nimeweka majani ili ipendeze zaidi katika hayo maua. Baada ya hapo keki yetu iko kama hivyo, na hapo sasa tutaenda kuandika hapo Eid Mubarak. Ilikuwa ni keki ya Eid kama unavyoona hapo ni Eid Mubarak. Utaandika hapo, inategemeana na unataka kuandika nini, yaani unataka kufikisha ujumbe gani katika hiyo keki yako. Kama unavyoona keki yetu iko tayari. Eid Mubarak to all.